Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Kristina Paulo. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ilikuwa mwaka jana baba alituombea, ambaye anataka kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Akasema wewe, nikamwambia mimi sina mume. Ukasema utapata tu, usiwaze. Basi nilipotoka, ilikuwa mwaka jana, nikaondoka nikaenda Dar es Salaam kwa kikazi. Lakini nilipotoka hapa nikamwambia Mungu, mimi sitafanya kazi kwa jina la Yesu, nimeshakuwa mtu mzima, nataka niolewe nipate mtoto wa kike. Nashukuru Mungu, mtoto wa kike nimejifungua akiwa salama, nijifungua nikiwa nyumbani, sikuwa shida lolote. Ninamshukuru sana baba kwa maombi yako. Nakushukuru sana baba, Mungu akubariki.
Ngoja basi, ngoja. Unaongea kama mashine. He, tuambie ulipotoka ukaenda Dar es Salaam kikazi. Kwa hiyo ukapata mume huko.
Ndiyo. Hapo hapo nilipokwenda kufanya kazi, akasema dada, nimekupenda.
We mama noma.
Nina furaha sana kwa maombi yako.
Kwa hivyo ngoja, wakati ulipokuwa hapa wanaume wote wakashindwa.
Wanaume wote walishindwa.
Wakashindwa.
Baba alisema
Ukamkuta mtu wa Dar es Salaam. Ni kabila gani huyo?
ulisema watu hapa kuna wengine watakuja kuolewa sehemu mbalimbali. Nikasema mimi amina, nisijawahi kukanyaga da, lakini siku ile natoka hapa kanisani baba aliniombea, nikafanywa mpango kwenda Dar es Salaam. Nilipofika pale nikapata baba mtu mzima na mke. Namshukuru Mungu nimejifungua salama mtoto wa kike. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 16.
Ewe mtoto wewe.
Watu walicheka sana.
Kwa hivyo Dar es Salaam ukapata mwanaume.
Ndio.
Mtu wa wapi huyo mwanaume?
Anaishi Bagamoyo.
Ni mtu wa Bagamoyo.
Ndio.
Nitampa mkono. Anakuja kuja huku au hawezi?
Watu walinisema
Walikusema hapa
sitazaa, umesha mtoto mmoja. Nikamwambia yupo Mungu tu.
kama kawaida ya watu kusema.
Kama kawaida, nilikuwa nimelala vizuri, nikajifungua nikiwa nyumbani. Mwenye nyumba yangu alinisimamia mwanzo mpaka mwisho. Namshukuru mwenye nyumba wangu, Mungu akubariki popote ulipo.
Amina.
Namshukuru sana.
Sasa sikiliza basi. Huyo mtoto wa kike anaitwa nani?
Wa kike ndio. Anaitwa Sabrina.
Kwa hivyo sasa mume wako ameisha kama una mtoto au
Na jana alikuja kumuona.
alikuja kumuona? Leo umekuja naye hapa.
Amna jaji aliondoka kazi.
Sasa ungemleta mama.
Ameenda kazini.
Ameenda kazini huko Dar es Salaam.
Ni yani nasi ikiwa kinisuta kwa maombi yako alafu nikae kimya.
Ni kweli, ni kweli, sio vizuri Kweli yani wewe ngoja basi mama, miaka yote huko Kahama wanaume wote wanashika wanaacha, hakuna mimba.
Sio vizuri. Nimthibitishie Mungu amenitendea matendo makubwa. Nashukuru sana.
Lakini hapa ulipotoka ukaenda Dar es Salaam ndiko mwanaume wako alikuwa, si ndio?
Ndio hapo hapo kwa kazi.
Hapo hapo kikazi ukapendwa na mimba hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Basi Mungu ambariki huyo bwana.
Ndio maana nimemta mtu wa Mungu, mbariki mtoto wangu, nimekuwa na muda mrefu.
Sawa, nitambariki baadaye mama, sawa?
Haya.
Haya. Kumbe ni siku nyingi sijakuona. Haya. Acha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Basi mimi wazazi wangu waliniambia naitwa Musa, lakini lipo jina Mungu amenipa sio hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoka hapo Nyakato. Napenda kumshukuru Mungu amenipa nafasi kusimama leo kumshukuru. Kwanza nishukuru kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni watu. Hawezi ukasema eti wakikutana wawili watatu hapo ndipo alipo Mungu. Hapana, kwenye watu wengi ndipo alipo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu, anatufundisha mambo mengi sana, anatuelimisha, anatufungua fahamu zetu. Kwa kweli kama usiposhindwa kujielewa hapa na ukatoka, basi wewe inabidi ujitathmini kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu, jinsi nilivyo sivyo kama jinsi nilivyokuja hapa. Ni tofauti kabisa. Mimi nilikuja hapa nikiwa na hali mbaya sana ya kiuchumi, pia nilikuwa na matatizo ya magonjwa.
Lakini sasa hivi Kristo amenisafisha, niko vizuri. Yaani ramani nasoma sasa hivi. Na shida ipo moja. Shida ipo moja. Ni hapa. Hapa. Yaani hapa pakipona hapa mambo yanakaa vizuri kabisa. Yaani ni ufahamu, akili yako ikipona mambo yote yanapona. Pia napenda kumshukuru Mungu. Kuna siku mtu wa Mungu ujumbe unahusu dagaa. Wale dagaa wale wa kukanyagwa wale tunaowanunua. Mimi siku hiyo sikufika kanisani hapa, lakini huwa napenda sana kusikiliza redio. Ujumbe ulinikuta huko huko nilikokuwa. Nikasema ni kweli. Nilikuwa na akiba mfukoni shilingi 10,000. Nikasema leo iwe na isiwe, nafanya maamuzi. Hiyo 10,000 ilikuwa na ratiba nyingi sana, lakini nikasema hapana, sinunui kitu chochote. Nilijitoa ile kununua nyama yote, nikachukua kitimoto yote, 10,000 ikaisha. Nyumbani nilikuwa na unga, nikasema hapa hapa, yani kama ni mwendelezo basi utakuwa ni hivi. Nilinunua ile nyama nikaenda nikapika nikala. Toka siku hiyo nikaanza kupata tu nyama, napata hela nanunua nyama. Yaani unaweza ukaenda buchani na shilingi 4,000 ukanunua kilo moja. Yaani toka siku hiyo mimi dagaa kwangu marufuku. Yaani nikibadilisha nakula samaki, nakula maharage. Yaani namshukuru Mungu. Mtu wa Mungu umenibadilisha sana. Ni kweli kabisa. Yaani mambo safi.
Mambo bie.
Mswano.
Mswano.
Nashukuru sana.
Haleluya.
Pia jambo lingine napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya zoni ya Gilgali. Zoni ya Gilgali imenifundisha kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya nyuma ile kuna jamaa mmoja alikuja, yule wa maji. Yule jamaa wa maji yule. Toka mwaka huo mimi niliamua kuachana na zoni ya Gilgali. Walinitafuta sana, walinipigia simu sana, lakini nilijikataa. Nilijikataa kabisa. Kwanza mimi mambo ya mapokeo huwa sipendi. Masuala ya mapokeo huwa sipendi kabisa, mapokeo yoyote yale kwangu ni marufuku. Namshukuru Mungu nilivyojikataa kwenye ile zone, nikatulia tu, nikawa nasikiliza mahubiri ya mtu wa Mungu, siache kusikiliza mchana na usiku, nafuatilia kila kitu, mambo yanakaa vizuri. Namshukuru Mungu amenitengeneza kwa sasa hivi, mambo yako vizuri kabisa. Kwanza toka huo mwaka niliotoka kwenye hiyo zone sijawahi kulipa kodi kama kodi ya nyumba, sijui kodi ya maji nini, sijawahi kulipa kodi yoyote na ninaishi vizuri kule Mbulu. Kwanza nirudi nyuma kidogo. Baada ya kuokoka wiki moja, nilikuwa nakaa jirani na mama Ana, yule dada yule mama Ana, nilikuwa jirani naye pale wapi pale mtaa wa Mustafa, nilikuwa jirani naye yule dada. Sasa yule mama mwenye ile nyumba alikuwa ni mchawi. Siku moja na wiki moja nimeokoka, siku moja akaja usiku akanikalia shingoni, akanikandamiza sana, yani nilishindwa kuinuka siku hiyo. Sio siri, na nilimuona kabisa hivi, sio kwamba nilikuwa nimelala, alikuja live, lakini alichokifanya mimi alizimisha nguvu zangu zote za mwili zote. Yani hata kuinua macho kumtazama hivi nilikuwa siwezi. Ila nilikuwa sijalala, nilikuwa macho. Alinikandamiza akanifinyanga anapotaka yeye. Kwa kweli niliumia sana. Niliumia sana. Toka siku hiyo nilimchokea huyo mama, nikahama pale kwenye hiyo nyumba. Nikaenda Mbulu karibia na shule ya Gwamie. Nikapata kijumba pale, nikawepo pale. Nikawa karibu na hiyo zoni ya Gilgali. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba mwenye nyumba tena ambapo nimehamia kule alikuwa na tatizo la bawasiri. Mtu wa Mungu, na mimi nilikuwa na bawasiri.
Na wewe
Uliniombea nikapona. Namshukuru Mungu kabisa.
Amina.
Sasa yule mzee nikamshauri, nikamwambia hivi, ndugu yangu, haya mambo mbona ni mepesi na ya rahisi, inawezekana ukiamini. Hili jambo ni dogo, na ameshapasuliwa sana, kaenda wapi wapi kapasuliwa, imeshindikana. Mimi kumshauri nikawa nimevua chokochoko, ugomvi ukawa mzito.
Akanifukuza pale kwenye ile nyumba. Nikasema sawa, bomba tu, hamna shida. Nikatoka. Siku amenifukuza nikapata nyumba, tulikuwa tunafanya kazi za ujenzi, nyumba ilikuwa haijakamilika kujengwa. Nikamuomba yule mama pale nyumba, nikakaa. Nimekaa pale, yule mama tukashirikiana naye vizuri. Nyumba ilivyokamilika, yule mama hakuniambia kama anahamia. Ila nishtukia tu usiku, nimelala saa 5, nimefungua karedio kangu nasikiliza mahubiri, nikashtukia gari linalia nje, lori. Na mimi jamani, nani tena saa hizi usiku? Nyumba ile ilikuwa haina geti. Basi lori likaingia mpaka ndani. Wakanigongea, nikafungua. Yule mama mwenye nyumba akaniambia, sasa bwana, mimi hivi unaponiona ndo nimefika. Yaani hapa ndo nimehamia. Nikamwambia sasa umehamia, mbona hujaniambia? Sasa mimi nikajipanga panga na mimi. Unahamiaje hujanitaarifu? Asema hamna. Hapa ni kwangu, wala huwezi ukanipangia masharti yoyote. Hapa ni kwangu. Wewe hapa cha kufanya na kusaidia kitu kimoja. Kusanya vitu vyako na kupa maelekezo na kupeleka sehemu moja hapa Nyasubi, alikokuwa ametoka pale Nyasubi. Basi mimi nikawa mnyonge, maana ukiwa huna ramani inabidi ufuate maelekezo. Nikakusanya vitu vyangu usiku huo nikapakia kwenye gari, akanileta Nyasubi. Tumefika pale Nyasubi, akanikabidhi nyumba ambayo alikuwa amepanga. Ile nyumba ilikuwa iko vizuri, haina shida yoyote, kila kitu kipo vizuri. Akaniambia hapa pana mwezi mmoja ambao haujaisha. Kwa hiyo unapojichanga, ujichange kwenye huo mwezi. Ukiisha huo mwezi haujajichanga, utajua wewe na huyu mwenye nyumba. Nikasema sawa, haina shida, mimi si mwanaume. Nikawa nimekaa pale. Nimekaa hapo, mambo yakaenda vizuri, mwenye nyumba akaja tukaelewana, akasema bwana wewe utabaki hapa na mimi sitaki uondoke. Kwanza mazingira ya pale nikabadilisha, garden nikazipalia vizuri, walikuwa wamepanda maua, nikapanda mboga mboga, nikapanda miti ya machungwa, mambo yakawa vizuri. Yule mwenye nyumba akapapenda na mimi akanipenda. Akasema usitoke hapa, kaa hapa hapa. Wapangaji watakuwa wanakuja, wewe ndio utakusanya kodi, wewe ndio utanipa mimi. Nikasema safi, huyu ndio Mungu. Yani namshukuru Mungu kwa ufupi. Lakini hapo Mungu mambo mengi Mungu ametenda mpaka kufikia hapa mimi leo. Yani amenitengeneza upya, niko vizuri kabisa.
Hakuna cha dagaa.
Hakuna cha dagaa wala hakuna cha nini. Yaani ngoja niseme kitu kimoja. Ukitaka umuone Mungu hapa, fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Kuna siku moja mimi nilisikia mtu wa Mungu alisema, nenda kaseme na vitu vya ndani mwako. Na mimi siku moja nikasema nimechoka, suruali mbili kweli, mwanaume mzima na akili zangu mbili tu. Nikasema hapana. Nikaenda pale sokoni nikachukua, nilikuwa sina begi. Nikachukua yale mamifuko makubwa yale wanaita babo sengi. Nikalichukua hilo nikasema hii ndo begi langu la nguo hili. Nikaweka, nilikuwa na suruali mbili nikaweka hizo, lakini leo lile begi limefuru, nabadilisha, ziko vizuri. Kapu la unga, nilikuwa sina kapu la unga, nilikuwa napima unga huu wa kupima kwenye kilo. Unaenda kununua kilo moja, nusu kilo. Nikasema haya maisha yametosha. Nikachukua lita 10 nikaweka hapo, nikanunua mahindi nikasaga, nikasema hapa ndo utakuwa naweka unga. Mpaka leo mambo yako vizuri, mafuta, yani kila kitu nimefanya hivyo. Mambo safi, mambo mswano. Fanya maamuzi, chukua hatua, usiondoke hapa eti tunasema Mungu atatenda. Hamna, fanya maamuzi. Kama hauna viatu, katengeneze hata ka sehemu, sema hapa ndo kiatu hicho hicho kimoja kiweke, sema hichi ndo utakuwa nawekea viatu hapa. Mambo yako. Namshukuru Mungu, mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Na kuna watu wengine wanapishana na mimi au wanapishana na mtu wa Mungu.
Amina, amina.
Mimi tuseme ukweli, sipendagi mapokeo. Mtu wa Mungu, nimekusikia asubuhi umezungumzia swala la shikamoo. Kuna kipindi nilisimama nikasema mimi usiniambie mambo ya kijinga, sijui za uzima, sijui sema kojiwe. Tutakosana, mimi utaniona ni mkorofi. Hapana, mimi mapokeo sipendi. Mambo mengi sana tumepewa ya kupokea ambayo ni mapokeo ambayo hayaendani na Mungu kabisa. Hebu jiulize, mtu anasema Mwenyezi Mungu, eh?
Mwenyezi Mungu. Ina maana enzi ndio imemzaa Mungu. Hivi kati ya enzi na Mungu kipi kimetengeneza kienzie? Ni kipi? Kwa mfano wewe unaitwa Mama Nasra. Alafu kabla ya kukuita Mama Nasra wakuite Nasra mama. Inawezekana? Haiwezekani. Yaani ni vitu ambavyo vipo kinyume. Mungu na enzi ni kipi kikubwa? Mkubwa Mungu. Tangulize Mungu, enzi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani mimi mapokeo hapo waga na vita sana kwenye mapokeo. Mtu wa Mungu na kanisa langu itakuwa na kazi. Kabisa, itakuwa na kazi sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kipindi chote hicho nimekaa pasipo kulipia kodi na nini, nimejichanga changa. Ukiwa unaenda Tabora, ukipita Nzega, kuna kijiji kinaitwa Busondo. Pale Busondo Mungu ameniwezesha nimenunua kiwanja. CGLA pale itakuwepo pale CGLA.
Amina. Amina.
Namshukuru Mungu sana.
Tayari wewe umeshakuwa bonge la mchungaji.
Yaani safi kabisa.
Safi kabisa.
Yaani maamuzi, fanya maamuzi. Mimi siku nyingi sana nimekusikia mtu wa Mungu, lakini nilikuwa sijachukua hatua. Ukichukua hatua hamna kinachoshindikana. Alafu Mungu hapa ni moto sana. Lolote utakalolifanya ulifanye kwa imani, inawezekana.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.